Yusuf Mpame, katibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Mtwara. Mimi ndo mratibu wa hii safari. Safari Mtwara imeanza tarehe 27 na hatimaye leo tarehe 2 Januari tuko hapa Dar es Salaam. Nashukuru tumefika salama na safari ilikuwa ngumu kwa sababu ya hali ya hewa na mazingira. Kama unavyojua baiskeli ni chombo ambacho kinatumia nguvu, sio mafuta. Kwa hiyo changamoto zilikuwepo za uchovu hapo na pale, lakini kikubwa tumekumbana na hali ya hewa ya mvua kwa takriban siku 4 za mwanzo mpaka siku 2 za mwisho tunapofika angalau kidogo tulikutana na hali ya jua ambayo sio ngumu sana kwa uendeshaji wa baiskeli. Lakini yote kwa yote tunashukuru tumefika salama Dar es Salaam na leo tuko makao makuu hapa tumepokelewa. Tunashukuru pia tumepokelewa vizuri sana kama unavyoona tumepata jezi za GSM. Hii ni ishara kwamba uongozi umetupokea na umekubali tulichokifanya. Tunashukuru sana. Lakini pia kuelekea mchezo wenyewe, sisi hatuna shaka kabisa na matokeo kwa sababu tunaamini hatungeweza kutoka Mtwara kwa baiskeli kuja Dar es Salaam tukiwa hatuna uhakika wa ushindi. Kwa hiyo maandalizi yamefanyika ya kila hali, tuna imani kabisa siku ya tarehe 4 tunaenda kuwalaza wale watu wa pande wa pili mapema kabisa.
Labda safari yenu kutoka Mtwara mpaka Dar es Salaam ilikuwa njiani, mlikuwa mkiwasili mnalala?
Yes, kwa takriban siku 6 zote ni kwamba siku ya kwanza safari ilianza Mtwara mpaka Lindi, na siku ya pili kutoka Lindi mpaka Kiranjeranje, siku ya tatu kutoka Kiranjeranje mpaka Somanga, siku ya nne kutoka Somanga mpaka Kibiti, siku ya tano kutoka Kibiti mpaka Mkuranga, na siku ya sita ndio kutoka Mkuranga leo tumeingia hapa.
Wengi wanashindwa kuelewa hao mashabiki wa Yanga waliotumia usafiri wa baskeli wamekuja huku kwa sababu kwa baskeli ni kwa kukosa nauli au nini? Yaani kitu gani kimewasukuma kutumia usafiri wa baskeli na sio basi?
Kuna message tatu tumezileta. Message ya kwanza tunamjibu mzee Kikwete, alituambia sisi Yanga tuko baridi. Kwa hiyo tumeamua kuendesha baiskeli kuondoa baridi. Unavyoendesha baiskeli lazima mwili uchemke. Kwa hiyo tunamfikishia ujumbe mzee wetu mzee JK kwamba wana Yanga sasa hatuko baridi tena. Kwa hiyo moja, tumeendesha baiskeli ishara ya kuondoa baridi. Na sisi tulioendesha baiskeli maana yake ni kwa niaba ya wana Yanga wote. Kwa hiyo mzee Kikwete alipo popote alipo ajue kwamba wana Yanga sasa sio baridi tena. Baridi ya wana Yanga imeshaondolewa na mwendo wa baiskeli kutoka Mtwara mpaka Dar es Salaam. Lakini message ya pili, tunataka tuwajulishe watu kwamba Yanga yetu bado imara. Tunaamini timu bado imara, kwa hiyo tuendelee kuisupport. Na ndio maana mpaka sasa hivi tuko katika nafasi ya pili, japokuwa tuna mechi chache kuliko timu nyingine. Lakini message yetu ya tatu, kama wewe mwana Yanga kweli unaipenda Yanga, unatakiwa upende Yanga. Sisi tunatakiwa tupende Yanga, sio matokeo. Kwa hiyo kama umeamua kuipenda Yanga, umeamua mwenyewe, hujaalikwa, hujashawishiwa, basi penda Yanga na kila kitu, kama ambavyo unaweza kuipenda kitu kingine. Kwa mfano mke wako unampenda, akiumwa utamuuguza. Ukiwa na gari, ikileta hitilafu utafanya service, huwezi kuiacha kwa sababu ni kitu chako ambacho unakipenda. Sisi tunaipenda Yanga, tuipende Yanga, tusipende matokeo. Matokeo ni kitu ambacho kipo sehemu tu ndani ya Yanga. Tulichokipenda sisi ni Yanga. Matokeo ni yale ambayo yanatokea katika ndani ya dakika 90. Na swala la matokeo, hakuna mtu mwenye hati miliki ya matokeo, yeyote anaweza kupata. Ndio maana wachezaji mpo 11 na wale wapo 11. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea ndani ya dakika 90. Sisi tumeamua kupenda Yanga, hatujaamua kupenda matokeo. Kwa hiyo wanamtwara, ujumbe wetu kwa Watanzania wote wanaopenda Yanga, watu waipende Yanga, wasipende matokeo.
Watanzania wangependa kufahamu baada ya kufika Dar es Salaam kwa usafiri wa baskeli na baada ya mechi mnarudi Mtwara na usafiri gani?
Sisi huwa tunapanga mambo kwa hatua. Hatua yetu ya kwanza tulipanga safari ya kutoka Mtwara kuja Dar es Salaam. Sasa hivi mambo yetu yote, akili yetu yote ipo kwenye mechi. Kwa hiyo kuzungumzia swala la kurudi ni kama vile unatoa ndani ya mchezo. Sisi sasa hivi tunaelekea akili zetu zote kwenye mchezo. Nadhani ukishatuuliza baada ya mchezo, kama mchezo unaanza saa 11 tumeambiwa. Kwa hiyo ukiniuliza kuanzia saa 1, maana yake nishamaliza kazi, tushamchinja ndugu yangu huyu, katumwa mkia huyu. Ametumwa mkia na babu na bibi yake. Kwa hiyo tukishamkabidhi mkia, na bwana akakabidhi, umekabidhi nini utumbo?
Utumbo.
Huyu anadaiwa utumbo, huyu anadaiwa mkia. Huyu ndugu yangu
Kichwa. Kichwa.
huyu kichwa na ngozi. Kwa hiyo tukishamaliza ile kazi tumegawana kila kitu. Mimi nataka kuna kitu kinaitwa mapupu, ndio nataka mimi nikale supu. Tukishamaliza ile kazi ile ndio sasa utuulize tunarudi vipi Mtwara. Lakini sisi tushafika Dar es Salaam, tumefika kwa ajili ya mechi. Baada ya mechi tutajua tunaondokaje.